Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi. Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwani, akhawati, leo ni siku njema, tumetoka, kila mmoja ametoka kwake kwa furaha na kuja kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtangaza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumetoka asubuhi Malindi pamoja na dua ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, maustadhi wetu, mashekhi, masharifu, maustadhi wengine wametoka Gede, wengine wametoka Malindi, wengine wako hapa, lakini iliyotukusanyisha sisi hapa ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututia kwenye aya yake, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Tumebahatika, tumefungua msikiti alhamdulillah taala, Masjid Lesh, Masjid Nur tumefungua na watu wametukaribisha vizuri, mashaallah. Tumekula, tumeshiba, tumetoka. Sasa wageni wametembea, wamekuja hapa Masjid Mahsin. Masjid Mahsin hapa tumekuja kuangalia, imefunguliwa kuanzia mwaka uliopita, na hii ni dalili mzuri Waislamu kama wako ala khair, almuslimuna ala khair au bi khair, wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wana hamu ya kuishi pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa wajenga misikiti, hapa wasaidia maskini, hapa waangalia maramil, maitam, mafukara wa hakadha. Kila mmoja anagonga ile mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate afunguliwe, apate kuingia kwenye mlango kama huo. Na sisi insha Allah Ta'ala tuwe mafatih lilkhair, maghaliq lishar. Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanye sababu khairi ipatikane kila mahali. Lakini kitu kilo ni tia ajabu leo, tumeenda mahali msikiti Masjid Nur pale hakuna maji, kuna jafafi ajabu, hakuna maji kabisa, na imekuja gari ya maji. Nauliza, hii maji yametoka wapi? Yameletwa na nani? Nimeambiwa yameletwa na Mombasa Cement. Mombasa Cement, huyu ni mtu tu amefanya khairi na amepanda kufanya khairi, amekufa sasa, lakini khairi zake zaendeshwa na ajyal, watoto wake na wenginewe. Mambo ya khairi yanafanywa, pengine mara zingine yanafanywa na Waislamu, mengine na sio kwa Waislamu. Sasa wa Mombasa Cement si Muislamu kama, lakini yofanya khairi. Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi Waislamu tumeambiwa fanyeni khairi, waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Na bado tuwaona matajiri wako, mapesa yamejaa kwenye account zao, lakini khairi ni chache. Sasa hal tutachukua mfano mema sisi, na alhal sisi ni Waislamu, tuwasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tutawasaidia Waislamu. Mahali hakuna maji tutapeleka maji, mahali hakuna chakula tutaweka chakula. Mahali tumeenda tumeona watoto kabisa hawana nguo za kuvaa. Sisi makabati yetu yamejaa nguo, ukifungua tu nguo za magika, sio? Na leo Waislamu wengine tumefika mahali hawana nguo za kuvaa kabisa. Fahal tutawaletea hao watoto nguo na hao jamaa nguo? Hal tutawarehemu ummat la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tupate kurehemewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Kwa hivyo insha Allah Taala, ikhwani, akhawati, watu ambao kwamba wanasikia maneno kama haya, tumekuja tumehudhuria maulid, tumehudhuria khairi, lakini hizi khairi zataka tuchukulie ibra, tutaweza kusaidia namna gani kesho, tatwir tutafanya namna gani. Kila ukija Ukileta nguo, ukileta chakula, ukileta hata paramendi tu, ukiwaletea watoto kama hao, ile farha ambayo kwamba utatia kwenye moyo wako itakuwa imetufika sote hapa duniani na kesho siku ya Kiyama. As'adu nnasi man as'ada nnas, as'adu nnasi man as'ada nnas. Mungu atuwafikie khair inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametuafikia sote maduati kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kwenda kufungua Masjidun Nur katika mji wa Gararacha katika kaunti Kilifi. Walillahi alhamdu, ufunguzi ulikuwa ni madrasa, msikiti na kulikuwa na maulid. Kwa ufupi ni sherehe juu la sherehe, umma umekusanyika, kiasi kikubwa cha furaha kimepatikanwa. Alhamdulillah, wamejiandaa vizuri, tumefurahika na wao katika mapokezi yao, katika maandalizi yao. Mwenyezi Mungu awajaze khairi, na rihla bado inaendelea. Tukapitia katika Masjid Muhsin ambao kwamba hivi sasa tumo ndani kwa ajili ya ziara hasa kupitia kufanya tafaqud ahwal almuslimin, na tumefurahika na msikiti kama huu ambao kwamba umejengwa katika sehemu kama hii ambao kwamba inahitajika. Mwenyezi Mungu mjenzi wa msikiti kama huu, Mwenyezi Mungu amjalie khairi na ijalie sababu kubwa ya kuweza kuleta hidaya na umma kuongoka. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Afwan minkum.
Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Alhamdulillah, tumshukuru Allah jalla jalalu kutuafikia kwa mara ya kwanza ambayo ni ya kwanza kufika hapa sehemu hii ambayo ilikuwa tufike tuhudhurie kwa ufunguzi wa msikiti, lakini kweli sadaka Rasulullah, wa ala niyatikum turzakun, kwa zile nia zenu ndo na Mungu atawaruzuku. Ukiwa wewe unataka dunia, Mungu atakupa dunia. Ukitaka akhera, Mungu atakupa akhera. Ukitaka elimu, Mungu atakupa elimu. Ukitaka kujua namna ya kujipa kwa hodari kama jamaa zetu wengi, na wewe utakuwa hodari wa kuvamia na kulaghai. Hapa tuko katika msikiti uliojengewa mtoto wetu Alhabib Sayyid Muhsin Ibn Alhabib Sayyid Hassan Albeiti. Tulikuwa tuhudhurie, nadhani hata mwaka hujafika kutoka kufunguliwa msikiti. Umefika mwaka? Sawa, ni mwaka nafikiri mwaka mmoja tu, lakini si kitambo msikiti ulifunguliwa na sisi tulihudhuria kwa nyoyo, lakini leo alhamdulillah tuko na shuyukhe zetu hapa na sada wetu mbalimbali na walimu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Gede, Lamu, Mambrui na Malindi, Mudathir kule Kijiwetanga na Garseni pia. Yani kwa ufupi tuko na ulamai hapa mbalimbali alhamdulillah. Huu kijana alikuwa na nia mzuri, alikuwa na msimamo mzuri, na Mungu mwenyewe inshallah taala amempa mazuri. Mwanzo kumjalia tu mubashara kufariki msikiti, babake amemjengea, watu wake wamemjengea, manake usije ukamtaja baba wengine wakaona wivu. Yani watu wake wamemsimamishia kwa sababu thawabu zote ziende kwao, na wao hawa mandalla ala khairin kafailihi, wao wampelekea huyu sadakatun jaria na wao huwa wakipata. Kwa hivyo ni kitu huenda huku kirudi huku. Namuomba Mwenyezi Mungu inshallah atutakabalie ziara yetu hini na iwe na ikhlasi na tuendelee kila siku. Ndugu zetu walioko huku wako katika shida, kuna ukame wa maji, kuna ukame wa chakula. Inshallah yoyote ambaye kwamba Mungu amemwafikia kutembelea kwa huku aje mwenyewe, hataki kutumana. Yani ni mtu aje mwenyewe huku angalie hali, la kusaidiwa lisaidiwe, la kuongezwa liongezwe, na la kufanywa lifanywe. Lakini ni muhimu, ni muhimu ikiwa mtu ataka pepo kweli akimbilie kwa huku inshallah taala. Mwenyezi Mungu atuwafikie, atupe kauli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah.
Waj'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah fatha kwa amri ya mzee wetu Sharif Ali. Huyu ndio mzee wa Mahadali Malindi, kwa hivyo lazima tufuate amri yake. La hadha Nabii Muhammad Mustafa al-Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، بجاهه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهي لا نسألك رد القضاء بل نسألك اللطف فيه. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وتريق الأغيار مفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآل الأطهار وصحبه الغراد نعم الله إفضاله. اللهم بارك لنا فيما أعطيتنا، بارك لنا فيما رزقتنا، بارك لنا في أعمالنا، بارك لنا في أرزاقنا، بارك لنا في صحتنا، بارك لنا في وقتنا، بارك لنا في مساجدنا، بارك لنا في إخواننا، بارك لنا في أخواتنا، بارك لنا في بيوتنا، بارك لنا في أولادنا، بارك لنا في بناتنا، اجعلنا مباركين أينما كنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لمن بنى هذا المسجد، ولمن أسس في هذا المسجد، ولمن صلى فيه، ولمن أمه، ولمن يتم بهم يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا، بارك لنا في ذرياتنا، أصلح لنا ذرياتنا، اجعلنا مباركين أينما كنا، اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين، حربا لأعدائك سلما لأوليائك، نحب بحبك الناس ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقك. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الجهد عليك التكلان. وإنا لله وإنا إليه راجعون، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ذي الحبل الشديد والأمر الرشيد. نسألك الأمن يوم الوعيد، والجنة يوم الخلود، مع المقربين الشهود الركع السجود الموفين لك بالعهود، إنك رحيم ودود وأنت تفعل ما تريد. اللهم هذا الدعاء يا رب فأجب دعاءنا، انصر إخواننا، اللهم انصر إخواننا، اللهم انصر إخواننا، هيئ لنا من أمرنا رشدا، اجعل معونتك العظمى لنا مددا، لا تكلنا إلى تدبير أنفسنا فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسد. أنت العليم، وقد وجهت يا أملي إلى رجائك وجها سائلا ويدا، فللرجاء ثواب أنت تعلمه، فاجعل ثوابنا دوام الستر لنا أبدا برحمتك أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين.
صلى عليه وسلم.
سيدنا
وزال عنا جميع الهم، وزال عنا جميع الهم.
الله مقاصدنا، الله مقاصدنا، وزال عنا جميع الهم، وزال عنا جميع الهم، ببركة النور شافعنا، ببركة النور شافعنا، جود وفضل علينا عم، جود وفضل علينا عم، قد تمم الله مقاصدنا، قد تمم الله مقاصدنا، وزال عنا جميع الهم، وزال عنا جميع الهم.
يا تمام
صلوا على من به سدنا، صلوا على من به سدنا،
على فصيح
كما نعلم، على الفصيح كما
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim.
تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. اللهم اننا دعوناك كما امرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
وصلي وسلم وبارك. Hapa nitamalizia, niwaambie ashabi, ni mwisho wa manabia kwa ajili.